You know what?
Uh-huh.
I think our balls, for men, balls were an afterthought. Unipata?
Mi na test mic.
Yes, ni mic check, mic check, mic check. Mitambo testi.
Na hepa hiyo story. Tell me more.
Joe Andy on the beat.
Man, not a bad way to start the show, my guy.
Yeah. Yeah.
Yeah, welcome to this side of life, my guy. How's your week been, man?
Wiki imekuwa bie.
Mm-hmm.
Tunasukuma wiki.
Ah, kweli. Sijapatana na siku wiki yani. Mimi nimekula ngori ni aje? I mean, I tell you what, it's the end of the week, and then it's almost to the end of the month.
End of the month.
Unapata?
Aha, salaried niggas.
And no, I
Mi naonaje before tuende sana, hiyo doba inafaa kucheza Chameleon FM. Umeona Burundi wamefunguliwa radio station mpya.
Well, I don't know about that, man.
Ule nani wa UG.
Chameleon.
Before tuende sana, hiyo doba inafaa kucheza Chameleon FM. Umeona Burundi wamefunguliwa radio station mpya.
Well, I don't know about that, man.
Ule nani wa UG.
Chameleon, Mr. Chameleon.
Chameleon wa mi sina, yeah. Ameingia pale Burundi, amekelea investment ya radio station.
Well, like Burundis need this, my guy.
Inaitwa Chameleon FM.
These people need to learn our. These people need to. You need to learn African languages. Me don't know. Hata mimi I think feel like I need to learn one African language.
Aha.
Unapata?
And which one will you choose to learn?
Definitely not Congo. Congo speaking French. Ama inakuwaga nini? Sijui.
Anakuwaga French kiasi.
French. But kuna Congolese bado.
Kiko Congolese. Mimi acha nikwambie, mi sitakuficha. Mi ningeanza na kutaka tu kujua Kijaluo ndo niachwe kupitwa na ngoma za Kodong Clan.
Walai.
Ngoma za Kodong Clan wanaimba
You're a number one fan.
yeah, I am a number one fan na kidogo zingine zinanipita huko katikati.
I mean, si wako, hao tuko na wao hapa Kenya. Yeah, so look for one, my guy.
Okay.
But you, my guy, me my week has been okay. Yeah. Sina neno, sina neno. What has been trending? Tell you what, mi niko na mambo ni aje.
Aha.
Na hata sina mambo mingi.
Aha. Uko na neno?
Niko na mambo kadhaa. So today I woke up and asked myself.
Aha.
Ama we were having a discussion and I asked myself, you know what? When like have you heard of curses? Ati unachua kirumi, unachua curse.
Yeah, I have heard.
Kweli?
Uh-huh.
I mean, that means you've wronged that person.
The person who
Unanipata? But what is that, my guy? Tell you what, what is that action? Tell you what, I'm not sitetei mtu ati mwenye nakurong au mwenye narongiana, hapana. Na mwenye narongiwa pia. Kupeana hiyo whatever anapeana. I don't think this person is full of hatred like nobody's business, because most people do this to their own children. Unanipata? I thought about it na nikajiuliza juu. I mean, this is tradition and whatever. They call it tradition and whatever, kweli.
Yeah.
My guy, utaachiaje mtoto wako
Uh-huh. Kas.
na wewe ndo ulimpata. Huyu msee akukuuliza umpate.
Wewe ndo ulimzaa.
Unanipata? And then you don't know ama whatever anakuambia kufanyia, they learned it at home. No. Mi niso nilikuwa najiambia, if you're out there and you believe in this, probably believe zenyu ndio zinawakulaga. Unanipata? Because you have to believe in it first. Feel me? But if you don't believe in it, I don't believe mambo itakufanyikia.
Ai, unajua some people, okay.
I'm not encouraging you to do whatever you want to do. All I'm saying ni nyinyi wawili, you're both bad.
It's just right to live right with people. Oh, okay.
No, this happens normally to your parents.
The thing is,
Ama
ushaisikia watu amegonjeka, ametafutwa ugonjwa, haipatikani. Doctors even recommend just go back home and uliza what happened. You understand? Because kuna vitu zingine beyond medical.
I know that. Unanipata? I know that.
Yeah, sasa hapo ndo unapata hizo spiritual inaingilia.
But all I'm saying ni, mi sina noma na hayo.
Aha.
Sina noma na hayo. All I'm saying ni, the two of you were not okay in the head. Unanipata?
At the moment.
At the moment, the two of you are not okay in the head. Feel me? The apple does not fall far from the tree. Kweli? Yeah, because these are home things. Because wala if you really interrogate this, it's a mental thing.
Okay.
Wallahi, wallahi.
That's a new one.
Unanipata? Because tumekosana na wewe saa hizi. There's no other way of resolving this rather than you unaniambia ni aje, your life is ruined. Why?
Kwani ulikasiwa hii wiki?
Hapana, hapana.
Oh, ni vile tulikuwa tunaongelelea ati what has been happening, how was your week? Ukaanza kuongelelea curse.
Hapana, it was just a story. Ni venye that was fresh, my guy. That was the thought of the day, my guy.
Oh, the thought. Oh, okay.
Yeah. Na unaona venye ni brain shaking. I'm sure hapo nje mko.
Ni brain shaking, man. Kidogo umetutishia kidogo. Alafu aha, you had a story, you had a story.
So yeah.
Yeah. What has been happening, man?
The intriguing part ya last week and this week imekuwa the lady who was trending.
Her name was Sharon ama someone.
Not Sharon. She has a funny, funny name. Naipola ama someone.
The first name.
Naipola someone. I don't know what her name is. So turns out the Musili deleted video. Mpaka akimpeleka police station mpaka nini.
Did what?
Unipata? Deleted.
Aziko online?
Aziko online.
Mosila, yeah, umemaliza kusaidia, uko sawa sasa ama what happened? Achieved.
So turns out the Chile has been online before, naked, willingly naked. Unanipata? So udem turns out amekuwa online mtandaoni naked willingly. She sells porn. You feel me? She's a streamer for these things. Unanipata?
Ye alipata tu cash cow. She just took the advantage and ran with it, man.
Me tell you, there was no advantage. The problem is, Jay, mi nilikuwa nakwambia hivi.
She played the victim.
She was told by a woman waliongea naye kwa TNJ a time back, hiyo shit ikitrend. Akamwambia, I think yeah, akamwambia ni aje, nobody knows you.
Na mama ya James, so
We don't know you. Unanipata? So hata ukipatana na James akulipe Kenya atakulipa ama muongee vile mtaongea, wenda chini ya maji, go start a new life.
Mtaongea.
Nobody knows you. Because hata mimi tungepatana na hiyo siku simjui. Unanipata? But she decided to take it further from that. Unasahau people have time. People have time to dig.
We will dig you.
Unanipata?
We will dig you.
To dig. Watu wako na time, my guy.
Ukisikia anaitwa Kenya Online, wanaitagwa nini? CID Online.
She was online with a very big whatever, we call it a dildo.
The internet never forgets, man.
Yeah. The internet is there, my guy. Yeah. Yeah.
Sasa unakasirika umeinuliwa kidogo na umeonyesha yote.
You imagine this was so me I'm going for Mosilia because women will always be women given the situation that the situation favors them.
Yeah, true.
Sina ubaya na wanawake, lakini for most of you mnafanyaga vitu mbaya alafu mna expect ni aje you behave like that because of the person, the way they behaved towards you, lakini unasahau hata way you have the responsibility to take. Unanipata?
Yeah.
Unaniwanyita? As in, by the time unajipata kwa situation, my guy, sio zote, but by the time unajipata kwa situation yenye uko forced, feel me, my guy, hata you have some responsibility to take.
To take care, yeah.
Yeah. Sasa Mosilia ukahaha wewe you're a shenzi, sikujui lakini shenzi.
Muonyesha kitu tutampiga nayo, tutampiga na ile. Hiyo ndo nyaunyo. Hiyo ndo nyaunyo.
Yeah, I think you need to read this book, my guy. You need to be 28.
Hiyo ndo nyaunyo.
Because Kibe alikuwa anasema ni aje, aliandika hii kitabu, aliandika hizo nini, hizo the things angetaka kujua akiwa 28. Unapata? At least hata nafikiriaga angejua akiwa 28, life would have been another way. But here it didn't go in another way. Ndio maana tuko na kitabu kweli.
Kweli.
Yeah, we appreciate, my guy. But
We thank it for going it went the right way. Yeah.
dope book, dope book I've read. Niko chapter, niko commandment 3. Unanipata?
Slow reader.
Niko commandment 3, my guy.
Lakini Mosilia umepigwa na hiyo ndo nyaunyo yako.
Let me read that commandment. Hata mimi nisomee hii ninja commandment. Men and women can never be friends. Cannot be friends. That's what it says, my guy. You feel me? Men and women can never be friends. True that. But Mosilia now, so Mosilia fell for the tears. Tell you what, in most cases, when a lady cries, time kuna machozi, make sure we just know in your head, the problem is not whatever is going on. The problem has begun a Time early, unanipata? Wewe unaona tu yenye iko hapa saa hizi, but shida yenyewe haiko hapo. There's bigger than that. There's something you're covering up with these tears. Feel me? Na maana kwa kama mwanaume ukilia, yeye mimi nashangala.
Yeah.
Me don't expect you to cry ati randomly. Uko na wazimu, ni expect tupelekane mpaka give me the answer, either wrong or right.
Yeah.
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 But dem mtawezi mpeleka teke hiyo design. Tafika place ata break. So when she cries, there's something, my guy. If it is not, kama si uchungu physically ama anything, wewe kuna something bigger than that, my guy. That's all I'm saying. So Mosiria fell for that. Akapeleka mule mwanaume mwingine teke. How much money do you think this guy had to pay ndo arudi state? If because we know Kenya.
Yeah.
I mean, we know our country, my guy. We love it so much. We know our country. I think we should legalize corruption. I don't know, at some point.
Mimi hata siongele ni hivi.
But yo, I would tell me yangu imeisha, my guy. But Mosiria, that was some bullshit, my guy. And akina Tumbili and whoever encouraged that woman. Because this is a one-sided story. The man never gets to tell the story. So yeah, my guy. What's on your list? What's on your list?
Yo, so kuna jamaa mahali, acha niangalie ni wapi. Ameanza 80 hours
There's a nigga hugging a boda somewhere.
Hugging a boda.
Sasa mninja. Niliona boda hiyo, lakini good strategy, hamjaisimamisha chini.
Ameekelea, amejengea.
Mmeiekelea mahali, man.
Na saa hizo all that is amidst the chaos ya boda boda riders leo Eldoret walikuwa na wana demonstrate over harassment ya askari wa county.
What a coincidence.
Saa hizo Matatu Association nayo inataka kugoma juu wase wa boda wamekuwa wakichoma matatu.
Mawase wa boda wamekuwa wakichoma matatu, man.
Sasa it's so much controversy.
But is that true or not true? Ebu tell me before the controversy, do you think that's true or not true?
About wamekuwa wakichoma,
Wase wa boda wamekuwa wakichoma matatu.
Maybe not in our road, but una get kama ile gari, there's a car that was burned, iligonga ati mtu, a brand new car iko imepatiwa hadi number plate, burnt down.
Shit, nigga. What happened to those niggas who burnt there?
I never followed up on the case, lakini
The story, me once experienced a case. Time nilikuwa na pale opposite police station. Kulikuwa na kesi. So turns out it's like this night. A matatu box ya Limuru going to Limuru. Itakuwa nini? Hizo mabasi. Moroline ama something. Moroline in Nakuru ama wherever. I don't know. So matatu ikagonga msee wa boda hapa around Runda hiyo area. Yeah, mashatu, mabox. My guy, wase wakateketeza box.
Likana.
Yeah. Wase wakateketeza box.
Lini?
Sometime back wewe, ni years back. Wajua huo driver alienda tu nyumbani. The following day, the following day.
Mguu. Na ulikuwa tuko na gari, man.
The following day. Ona, si nyinyi wote mnaelewa hiyo stage ya Ruaka. Mabox zilitokana huku juu. Zimejaa mandugu na unachiki marungu. Cheki gari ilikuwa inafunguliwa hapa nyuma, si mlango ya matatu inafunguka. Ikifika hapa chini, unapatwa stage, si umezuba. Nduthi inakupigwa rungu. Ta. Sasa ndo kitu ya kwanza iko hapa mbele. By the time unauliza, umekula rungu. Nduthi 1 2 3 17 zilipanda pale kwa police station. Mmenyoroshwa proper place mpaka gava inatumwa ikuje wapige tear gas. Ni deadly. Ilikuwa sekunde saa 8 hivi, by the time inafika saa 10.
Juu we nikuulize, imagine a whole investment ya box ni pesa ngapi?
Manze, that's a lot of money, man.
You understand the anger that we have ati tunachoma gari juu sisi hatuwezi kuafford gari. Mtu wa gari hawezi kuja kuchomea gari, never. Msee uko na gari hawezi kuchomea, lakini msee hawezi afford gari ndo anataka kuja kuchoma gari. Why? Ni wivu tuko na mingi, tupunguze. Imagine. So I say by the it doesn't matter. Ajali hufanyika, si hata watu wa gari hugongana na watu wa gari wengine, gari zina roll. Hutaisikia gari ati tumegongana tumeanza kuchomeana gari. It never happens.
So I don't know. You punguzeni tu rage, my guy. Alafu na nyinyi mabibi huko nje. Make sure you give these niggas kamoja tu asubuhi before aende, man.
Oh, acha nikwambie sasa kitu ingine ya
Inapunguza stress ya siku. I don't know how true that is, lakini
wase wa nduthi.
Wase wa nduthi wao wenyewe, hata ukipitia pale stage uulize watu 10, watakwambia si ni watu wengi. So hata akipatiwa asubuhi,
Ah. Na sasa hiyo hasira yote ni ya nini? Hiyo hasira yote ni ya nini?
Si ya kupatiwa, hii ni hasira tu ya mtu ameshinda barabara tu na ana nini.
Not good, man.
So tupunguze hasira tafadhali.
Ayo. Everything can always be resolved by God. You can always come to other solutions.
Yeah. So I am asking the guy who is doing the 80 hour in Tigania East to protest poor roads and insecurity. Hizo ni za kwao, si ndio? So poor infrastructure, nurturing youth talents. So talent yake is, okay, talent za youth zote zikuwe nurtured. Drug abuse, sijui what is creating awareness on drug abuse on. Cattle rustling, huko kwao ni kwa mang'ombe. Stop teenagers pregnancy. Lakini tuongelee ukweli, hawa wase wa nduthi ndo wanasemanga ni wa watu wengi kweli. Mko si let us start from ourselves kwanza. Teenage pregnancy ni wewe mtu wa boda kwanza, acha kukatia msee wa kadem kako under 18.
True.
That's the first thing.
Hapo hapa ni akili.
Huo mwingine pia utakuwa responsible to
Hiyo nafaa toe kwa hiyo list, hiyo ni akili, my guy. But tell you what, anything for NGO money, my guy.
unaona. Yeah.
Anything for NGO money.
And for the publicity, everyone is setting up this to get something. So unakuwa creative tu na hug kitu yako. Unaona just to hug hizi mics hadi four.
At some point, tell you what, I wish this effort was done. Wana tukiwa na system kama ya Stay 2. Because you might be having very less followers because Stay 2. Lakini earning yako ni deadly. Unapata?
Oh.
Because this means hata ukihug hiyo nduthi utatoka pa kitu. Because tuta watch. Unapata? Tuta watch.
Oh, okay.
But now our TikTok is not that good for paying. Feel me? Utapiga hiyo 80 hours alafu Guinness Book World of Record wakuja kuambia ni aje. We are missing something, man. What happened?
Uzuri with hii siku hizi ni ati unaweza live stream mahali kama TikTok wase wakugift. Unajua siku hizi uzuri ni gani? With post with people like
Is it live? Is that thing live? Ama ilikuwa tu for the news? Unajua inaweza kuwa tu ni for the news pia. Alafu jioni Eric ifike upack nduthi yako na utoke uende.
yeah, and hata unaiacha tu hapo juu. Yeah, so also boda, keep doing you. See, we have nothing but to wish you all the best, man.
Manze. I hope it is worth your
Yeah, the 80 hours.
80 hours, but tell you what, tell you what.
Because you're putting 80 hours into something.
So now,
Time is money.
my apologies. Last time I disputed ile story sijui ya kupiga, how you call it? Wasanii whole week. Remember?
Uh-huh.
Yeah, my apologies, my guy.
Imekuwa umepiga.
Nimeithoten na niliona there's a podcast inaitwa Kisiangani Podcast.
Uh-huh. Uh-huh.
Walipiga podcast for 24 hours straight up. So now what they did ni they had to invite other podcasters.
Uh-huh.
Unaona kama Mic Check. Mic Check walipitia, Obinna walipitia. So ni venye tunakwambia we will be here live. So unaona venye mlango iko open.
Just
Once you get here, wewe funguliwa, come tupige set, toka enda shughuli zako.
wenda
Tukufungie. Feel me? Hata kama kuna 2 hours ya kutupatia ma 1 hour ama 30 minutes, pitia tu. Feel me? That's dope like nobody's business.
So in a week, if we included all art, how many podcasts do you think we can do?
But I see the whole week streaming.
A whole week.
Yeah.
So switching from DJs to podcast to live nini?
Yeah. I mean, I tell you what. Also something I am understanding ni, I can promise you full time streaming. Unapata? Na cha muhimu ni sikuache tu una dead screen.
Of streaming, you're in
I'm in for that, my guy. Nilikwambia a whole week of streaming.
a whole week of streaming. Guys, come through, man. Sisi hatuwezi stream peke yetu. Wasanii mazee, come through. Pia sisi tutaanza our challenge pia. After jamaa kuhug nduthi na sisi ndo next.
Sisi ndo next hiyo week challenge.
Hiyo April.
Yeah.
Yeah.
Call him Pop. My guy, you also need something from you, man.
Tupatie luku bana. Sponsor luku.
Yeah, unaweza kuja hata fashion fashion hivi, my guy.
Yeah. We will be doing a whole week of streaming.
I see you have a list, my guy.
Yeah.
Tell me, tell me.
So it was on
Jose Chameleone. Jose Chameleone has a new radio station. Tell you what, do you know the thought I came with the first time nikifikiria all this shit?
hiyo tushacheki kitambo.
I needed a radio, man. This is back in 2019 ama 2020. Wallahi. Niko jamani aje radio station lazima, man. Sasa nilikuwa najiambia nitapanga do nijue vile frequency inaundagwa. But yo, welcome to this frequency. Welcome to this side of heaven. We live bumbo. BN Afro Nation
Yeah. BN is, yeah.
Portugal. Unajua mpaka nimesomea jina twice nione kama ni spelling kama ni nini.
Wacha nikwambie, eh. Hii nini, hii show ina headline na Burna Boy, Tyla, Asake, Wizkid, Ghana, Kehlani, na sasa kwa hiyo list is one of our own men, BN.
Manze,
Hii show iko na hadi Uncle Waffles. Unajua Uncle Waffles?
me no, I know Kehlani.
Acha hivyo. It's a whole playlist from artists from all over the world.
I don't know Uncle Waffles. It's good to know that Kenya mko Portugal, my God, that's dope. But BN aliwaambia ni aje?
It's not a Kenyan event, man.
I know, but sisi tushafika huko through BN.
Okay, BN akiwa huko tumefika.
We tuko kwa hivyo, tuko sherehe, my guy.
The event will it's a global music festival that will be taking place on July from 3rd to 5th. Hey man, Kenyans in Portugal, maze, pull up, pull up, pull up, pull up. Nunua tickets, maze. Ama ni aje, tutaambia nini sisi?
Walai, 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 man.
Wanunua tickets waenda support BN.
But unajua BN aliwaambia ni aje? BN aliwaambia ata make sure, my guy, mmefika huko nje. Yes, mnaweza kosa kutoka nyinyi wote lakini you'll get there.
Yeah. You're doing a good job.
Yeah.
Bien, oh pole, B, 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 B.
I mean, it can go, it can go.
Bien, B, BN, we
Probably alibeba ile hen, ile chicken. Crow, ni cock, the cock.
Ulipeleka nini?
Alibeba cock yake. Walai, walai. Ni msanii, ni cock msanii, jogoo msanii.
Ah, niliona story ingine sad sana kwa mtandao. Ati kuna street children 9 walidedi. Walikuwa wanazikwa on Friday sasa. 9 Lang'ata Cemetery. And it is so worrying because losing 9 lives, ni unaget, it's too alarming at once. This looks too intentional.
Is it really? Is it too alarming?
Sasa the internet is in a ban juu wasi wanasema hii ni organ harvesting.
Give it. Ama ikuwe ni inaweza kuwa pia ni food poisoning. Tulipata keroma moja tukakula sisi wote. Could be food poisoning also. Kwa nini msifikirie hivyo kwanza? But I don't know. We jua hivi, ukifuata stories za mtandaoni, me nowadays I watch the internet like TV. Juu these people are selling feelings. Unipata? Yeah. Because honestly, this is just news. Ama aje? Kwa nini nakufanya una react vile una react mahali huko?
Yeah.
Si watch, sisome tu ukisongaga. Si ni news. Nilisema hivi, we all have to agree death is a normal thing. Wallahi, wallahi.
Lakini as we on that note, as we talk about death being a natural thing, there are things that don't make sense. Kama for example, this same week there is a woman in Machakos who poisoned her 3 kids.
Well, I heard of that, man.
You understand? That is not yes, you were saying about death that
That's psychological, but also it has happened before.
Yeah.
Unanipata? So it I mean, nothing new is in not this news hazikujagi zikiwa new.
There's nothing new under the sun.
Ni vile tu imefanyika jana ama juzi ama leo.
Ama around wewe sasa, ama near you.
Ndio maana mnaisikia. Yeah. Like tell you what, when I was at UE, hapa police station. Hiyo chuom, Chris, I don't know whether you remember that shit. Hiyo chuom pale kwa kina Tizi, pale kwa kina Tizo. Unaona walipigana mavisu huko kwa nyumba, man. That time sisi tulikuwa wadogo. Hiyo kitu ilikuwa imenitraumatize juu nilikuwa naona wasee kwa kijiji kila mtu anaelekea hiyo mtaa. Do you know, I think gender violence. Yeah? Gender violence, women tend to be more violent than men. Do you know that?
Yeah, sometimes.
We see sometimes, all the time, women are more violent than men.
Unajua
Yeah.
Your words.
My words, those ones, my guy. My words, those ones. Ikuguze ikugwaruze, problem is you. Women are more angry than men. For no apparent, because sasa kama, tell you what, make sense of that woman alikuwa na process nini akikorogea watoto kenye alikorogea,
Na akawapatia out of anger.
na yeye hakujioff ati ni junior how you mzee. Probably when you angry, and you have children, when you angry at your mzee, kama ni watoto unafanya unachukia mzee, wachia mzee watoto, wewe rudi kwenyu. Yeah, you can start another life, my guy. You know that? Wacha mzae ng'ang'ane na watoi.
Yeah, that's true.
Hata akiwa mlevi aje akiingia kwa hiyo nyumba apate kuna watoto watatu. For that night kichwa itarudi sawa. Unanipata? Because he has to come up with a solution.
Yeah.
Feel me?
Yeah.
Me I believe a man is a man, man. Given any situation. Ama kama sio hivyo, wewe ondoka na watoto wako. Just leave. You can start another life, man. Ingia shags wiki mbili, wacha ufala.
Talking of women na anger, there is something else about this same week bado about South Korea's former first lady sentenced to 20 months in prison for corruption.
This Asian country don't joke, my guy. Wallahi, they don't joke. Unafanya vitu zingine unakatwa mikono. Ulikuwa Waarabu unaiba, unaenda na so ukipatana na mtu bila mkono unajua ulikuwa mwizi.
Lakini ni former first lady na una ndani juu ya corruption. So hauko on the good books and nothing can defend you.
Of siasa. Wanasema so tell you what. Ruto aliwaambia ni aje? Countries that seem to be doing dictatorship, those are the best countries.
Are doing very well.
Ama I don't know, unanipata? Na aliwaambia ni aje? Singapore lazima tuende.
How is Singapore doing?
Singapore is deadly. Singapore was not like that kitambo. But they came to time waliamua kutengeneza hiyo mtaa. We jua uteme mate ama utupe kitu chini, tunakushika miezi kadhaa. Hatuongelelei. Wala hatuongelelei. Tunakushika.
But how is their government system?
It's good. Its systems are tend to be working. Currently Singapore is the best.
Is it a democratic? Is it sasa dictatorship kama hiyo yenye wanasema?
It's a dictatorship at the moment. And then also Rwanda.
Singapore tutakuja.
Rwanda is a good place. Cleaner than Kenya. Yeah. Systems are running. Yeah. Systems are running. Systems work. Feel me? It's a dictatorship. I don't think Uganda is bad.
Ah, Uganda is very bad.
Why is it bad? Politically, sawa. Feel me? But given the you don't know the political side about Uganda, why would you say Uganda is bad?
Oh, okay, according to how their people will perceive Kenya.
No, I'm saying like
They're even shocked to see buildings like, you understand?
I mean, it is probably it is shags kwao. Who knows? Sijakuwa Uganda, so who knows? Unanipata? Probably it is shags kwao, but the systems is working for them.
They say infrastructure is